Yule mwanamke uliyemuoa anapenda kula pamoja na wewe. Baadhi ya wanaume hawana tabia ya kula na wake zao. Hata akiwa ndani ya nyumba karudi mapema siku hiyo, mwanamume atatengewa chakula chake, alafu yule mama ambaye ni mke wake atakula yeye na wanawe, lakini yeye hana wakati wa kula na yule mke wake. Na hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha upendo baina yao. Unatakiwa ukae ule na mke wako shekhe. Tena inabidi wakati mwingine chukua tonge la chakula mlishe yule ambaye kwamba ni mke wako. Lakini haya yanafanyika wakati gani ya jamaa? Yanafanyika ikiwa yule mwanamke hajapata mtoto hata huyu mmoja. Mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa sasa, mmekuwa watu wapya sasa, basi pale huwa kila mmoja anafanya kitu ambacho cha kumfanya mwenzake ampende zaidi. Watu watalishana, watu watakimbizana, watacheza. Lakini mwanamke yule anapofikia mahala amezaa vijitoto, tena ikiwa mtoto ni hapa kwa hapa, wabaka bandua, baka bandua, mwanamke yule atatengwa yeye na wanawe. Tambua wewe kula na wanao na mimi nitakula peke yangu. Yule mwanamke anapenda ale pamoja na wewe. Watuhibu an tarahu bikathratin fil bait, lakini pia anapenda amuone mume wake mara nyingi katika nyumba. Awe saa zote yule mume anapatikana kwa wakati fulani, yule mwanamume. Watarghabu an yaakhudhaha hiya wa auladaha linusa, lakini pia mwanamke anapenda achukuliwe yeye na wanawe wapelekwe sehemu za matembezi. Haya, hebu niambie, tangu umemuoa mke wako baada ya kuwa hajapata mtoto, alipopata mtoto ushawahi kumpeleka matembezi sehemu yoyote? Nazungumza na nyinyi wanaume wenzangu. Leo mwanamke kaolewa ndani ya nyumba kafikisha watoto watano, shehe, hajawahi kuchukuliwa kupelekwa sehemu yoyote, hajawahi kupelekwa hata outing, hata siku moja. Lakini jirani yake huwa anakuja anamsifia, jana mume wangu bwana alinitoa mimi na wanangu katupeleka Halapa, tumekwenda kuangalia wanyama. Baada ya kutoka pale tumeenda hoteli fulani pale Kilimanjaro, tumekaa tumekula. Hebu niambie, huyu mwanamke anajihisi vipi wakati huo? Wewe tangu umuoe ni yeye na wanawe humo ndani ya nyumba, hakuna hata siku wametolewa, wamebaki kama wafungwa tu. Wakitolewa labda mtu anakwenda nao sehemu fulani kufanya kitu fulani, anarudi nao tena. Ni jambo ambalo hana budi, lazima alifanye, ndo atatoka naye.